Kituko kikaanza, nikasikia Omo kasema wamebadilishia gia angani. We piloti, CCM oye! Tumebadilisha gia angani, we piloti. Wajumbe wa mkutano mkuu wana mamlaka ya kikatiba ya kufanya maamuzi, wameyafanya maamuzi sahihi kwa muda sahihi kwa watu sahihi. Piga makofi kwa wajumbe wa mkutano mkuu. Jambo lisilo kuhusu ya nini kulitengenezea maneno wakati yeye mwenyewe naye hajajua hatima yake, wenzake washateuliwa, na sisi tuko hapa kuthibitisha sasa tuko tayari kwa uchaguzi. CCM oye! Ndugu zangu, maamuzi yaliyofanywa na mkutano mkuu ni maamuzi ya busara kwa watu sahihi, kwa wakati sahihi. Lakini ombi langu kwenu, amelianzisha mkuu wa mkoa kulisema, amelisema msanii hapa, uchaguzi ni idadi ya kura. Uchaguzi utangazwe mshindi ni namba. Kwa hiyo kama kweli tuna afiki, hawa ni wagombea wetu na wamepewa zawadi kwa sababu ya kazi kubwa, kwamba nyie mnastahili, nyie mnatudai, mmekuwa watumishi wazuri, mmewaletea wananchi maendeleo, mmesimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nyie ni wagombea, kazi ipo kwetu sisi. Kama kweli tunaendelea kuwahitaji, kama kweli tunaendelea kuhitaji Chama cha Mapinduzi kiendelee kuleta maendeleo, lazima katika daftari hili linaloanza tarehe 1 wote tuhamasishane, tukajiandikishe, tupate haki ya kuwapigia kura na Chama cha Mapinduzi kishinde kwa kishindo. CCM oye! Nilikuwa naongea na viongozi wa CCM, nimeongea nao, lakini kwa sababu mkutano huu ni wa hadhara, naomba niwahamasishe, kama wapo watu wako katika ni viongozi wa mashina, kama wapo watu wako katika sheria, katika wadi, naomba niwahamasishe kwamba kuanzia tarehe 1 ni nyumba kwa nyumba, shina kwa shina, tawi kwa tawi, sheria kwa sheria, wadi kwa wadi, jimbo kwa jimbo, wilaya kwa wilaya na mkoa, kuhakikisha hakuna mtu ambaye ana sifa anakwenda kujiandikisha apate hiyo haki ya kwenda kupiga kura. Asiachwe mtu yoyote mwenye sifa ukakosa haki yako ya kupiga kura. Wangapi wako tayari kuanzia tarehe 1 kwenda kujiandikisha katika daftari ili tupate haki ya kupiga kura? Jambo hili ni muhimu sana. Haya ndio maandalizi ya uchaguzi.